Yani ni Dabaso Sultan aka tajiri wa mapenzi aka kidume cha mbegu, na siku hizi wananiita nani? Handsome wa 254. Nakwambia je, tumetinga ndani ya third hour hapa, tunamaliza maliza yani ndani ya third hour. Nakumbuka kuna umbea umbea hapa, tunataka tuongee ongee kidogo. Kuna mambo ambayo yanaendelea pale mtandaoni bwana. Hey, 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 hey. Bwana Mbosso bwana, Sharukhani huyu anaitwa, utaenda kote, lakini ukitaka Sharukhani wa Bongo mtafute Mbosso, alafu ukitaka Kajal mtafute Yammy. Wana nini hawa watu wawili? Kuna Yammy na kuna Mbosso, kulikoni? Mapenzi yamenoga kweli kweli hapa, Mbosso na Yammy bwana. Yammy ni yule msanii wa TZ pale ambaye amesainiwa chini ya lebo ya African Princess yake Nandy pale, na juzi juzi pia tumeona amepewa ni jana, ni juzi tu kidogo amebahatika kupewa gari mpya na bosi wake Nandy pale. Lakini hilo sio tatizo. Tatizo likopi? Tunapata kuona sahii Mbosso na Yammy kidogo mambo yao yani bana hayaeleweki eleweki, hawataki kuweka rasmi. Badani jamani, tuwekeni rasmi, tujuzeni bwana kulikoni Mbosso na Yammy bwana, tujuzeni bwana kulikoni huko mnaendelea nini, kuna nini jamani ambacho mnakificha au ni kiki? Maana si unajua tena siku hizi bwana, wasanii wakitaka kujulikana, wasanii wakitaka kupush ngoma zao, basi lazima watafute kiki kiki bwana kidogo. Lakini Mbosso Khan mshedede bwana, huyu mtu Yammy achunge, maana kidogo tu, maana Mbosso tabia yake bwana hacheleweshi kutinga mtoto wa watu ujauzito. Kwa hivyo Yammy, popote ulipo, karada karada, kaa chonjo bwana, kaa chonjo, maana Mbosso sio wa kuchezea chezea. Kuna kanda nyingi ambazo zimekuwa wakizituma hapa kwenye Instagram zao. Tunaona Yammy akiposti Insta story yake, tunaona Mbosso akiposti kwa Insta story yake, na hata si kwa Insta story peke yake, hata kwenye page zao pale, kwenye zile post zao, zile feeds pale, unaona Mbosso anampost Yammy, na kule kwa Yammy naye Yammy anapost Mbosso, wakiitana majina ya kipenzi, mapenzi mapenzi, majina ya kimapenzi mapenzi. Kulikoni? Je, wanadeta ama ni kiki tu wanatengeza? Kumbuka hii inakuja baada ya story yake Yammy akiwa na Barnaba pale walipokuwa wameachia kile kibao chao kipya, kile kibao chao cha Barnaba akiwa amemshirikisha Yammy. Zile video ambazo zilikoko zinatumika kupush ile ngoma, na ngoma yenyewe ilikoko ni Nibusu. Tuliona bibi ya Barnaba, wife wa Barnaba alikuja juu pale, familia ilikuja juu kwa sababu ya vile walivyokuwa wamepromote ile ngoma ya Barnaba akiwa amemshirikisha Yammy. Kwa sababu gani? Alikoko wameshikana kimahaba mahaba, akaambiwa Yammy bwana ana nia, hana nia nzuri, ana nia ya kumchukua bwana mwenyewe. Sasa aliingiliwa vibaya sana, lakini yote tisa ila kumi. Sasa baada ya hapo wakaamua kuja na remix ya Nibusu, na kwa sasa inatembea kwa kasi sana mjini YouTube pale. Sasa Mbosso, kati ya Mbosso na Yammy bana walionekana bana wakipushi ile ngoma wakiwa katika mahaba mahaba. Unaona pale Mbosso anamshika, na unajua mambo haya ya kushikana shikana Mbosso ndo anayapenda sana yani. Mbosso utamuona kwenye video zake kijana huyu huwa ni Sharukhani wa ukweli, lakini Sharukhani wa Bongo bwana. Na kwa sasa alipatana na Kajal mwenyewe. Kajal ni Yammy mwenyewe, msanii mwenye sauti tamu sana. Yaani akiongea tu unasikia hey, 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 hey. Mtoto ana sauti nyingine balaa, mtoto ana sauti nyingine yani inatoa nyoka kwenye suruali. Sijui ndio Yammy huyo. Kwa hivyo kwa sasa yani tuseme hatujui kulikoni, lakini ni kama historia yani inaanza kuwa kweli.